Nilikuwa nafanya interview ndo tumemaliza.
Upinzani kuweaponize our justice system kisiasa. Yale tunaona leo wamefanyia Natembeya, ndio leo pia wanatafuta Riggy G awekwe ndani pia. Kijana wetu Salasya wamemshika Ijumaa, wamemweka ndani. So we are saying this harassment of the opposition must stop. And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one term, tunakupeleka nyumbani.
Mimi nataka kuhakikishia watu wa Trans Nzoia, yule ataguza mheshimiwa gavana Natembeya, sisi tunaenda kupambana na wewe.
Oh, nilikuwa nafanya interview ndo tumemaliza.
Kama ni mheshimiwa Rais Kasongo, Trans Nzoia sisi tumekuwa watu wa upinzani na hatuogopi kabisa watu.
Nataka kuambia rais, na tunakuambia kutoka Trans Nzoia, sisi tulidanganywa na Wetangula tukakupigia kura kama jamii ya Waluhya. Raundi hii ikiwepo unakuja na hii tabia ya kutuma hao watu waje wanyanyase Natembeya, my friend, sahau kura ya jamii ya Waluhya.
Kabla tunangoja kusikia kutoka kwa Natembeya ndio tutulie hapa Trans Nzoia. Tunataka tujue kama Natembeya yako safe ama wanamnyanyasa. Na wakijaribu kunyanyasa Natembeya, sisi wananchi wa Trans Nzoia tulichagua yeye, na kama vijana tumesema hapa Trans Nzoia hakutatulia kama hatujasikia kwamba Natembeya yako sawa.
Kama Natembeya akisema kwamba Waluhya wapige kura pamoja, hiyo sio ukabila. Na vile ninakwambia kuanzia leo, vile mnaendelea kutesa Natembeya, mnaendelea kuonyesha Waluhya kwamba lazima wakuje pamoja, na 2027 Waluhya watapiga kura mmoja kama mtu mmoja.